Yes, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na tayari sasa kuianza safari kutoka hapa katika uwanja huu wa ndege kuelekea kule nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utaenda kupigwa Septemba 15 ya mwaka huu 2024. Kikosi cha wana Lunyasi kimeweza kuwasili hapa na wachezaji wote 22 kulingana na maelezo kutoka katika klabu hiyo ya Simba watakaoweza kusafiri na kikosi hiki kuelekea kule nchini Libya. Watakaokosekana wachezaji ni Muzamiru Yasin, Ayubu Lakleid pamoja na Hussein Kazi Duchu na wengine ambao hawakuorodheshwa kwenye msafara huu, lakini takriban ya wachezaji 22 ndio ambao wameweza kukusanyika na kikosi hiki. Na unapotazama hapo, huyo ni Deborah Fernandez Mavambo akiambatana na wachezaji wengine. Huyo ni Awesu Ali Awesu, huyo hapo naye pia akiondoka hapa, wakiondoka kule Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli. Mchezo utakuwa ni mgumu kwelikweli, na kwenye page ya Ahmed Ali amesema kwamba si timu ya kubeza. Huyo ni Kevin Kijiri naye pia akifika hapa uwanja airport jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuianza safari na kuelekea huko nchini Libya. Huyo ni Leonel Ateba Christian akijaribu kuzungumza na waandishi wa habari. Ngoja twende tukamsikilize nini ambacho anachokizungumza Leonel Christian Ateba. Huyu hapo akijaribu kuzungumza na waandishi wa habari. Swali la kwanza alikuwa ameelezwa hii ni mara yake ya kwanza kusafiri na klabu ya Simba, na kama atapata bahati ya kucheza katika mchezo huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu aweze kusajiliwa, ukiachana na ile mchezo wa kirafiki. Amesema kwamba sio mgeni sana kwenye michuano hii ya CAF, nina uzoefu mkubwa sana na kazi ni moja tu ambayo itakayoweza kunileta hapa ni kazi ya kuja kufanya vizuri ama kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu nimesajiliwa kwa lengo la kuja kufanya makubwa. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kushinda na si vinginevyo. Mashabiki wakae kwa kutulia, mimi kazi yangu ni kufunga. Mchezo wangu wa kwanza kirafiki nimeweza kushinda goli moja. Kwa hiyo mashabiki waendelee kushikamana na mimi, waendelee kushirikiana, kila kitu kitaenda kuwa sawa zaidi. Huyo ni Leonel Christian Ateba akilizungumza hilo baada ya kufika hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo ni kuianza safari kutoka hapa katika viwanja hivi na kwenda huko nchini Libya kwenda kuwakabili awa Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo Ateba amesema kwamba ni swala tu la kusubiri, majukumu yangu ni kuja kufanya vizuri katika michuano ya CAF na mimi nitakuja kuhakikisha mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Huyo ni Aishi Manula akijaribu kukusanya mizigo yake, mizigo hiyo akijaribu kuikusanya akiweka vizuri. Sintofahamu zilikuwa nyingi kweli kweli kwa Aishi Salum Manula, na kila mmoja akilizungumza lake, kiwango chake kimefeli, kila mmoja akienda mbali zaidi hatufai. Wengine mashabiki wa Simba wamesema kwamba hili ni duka, lakini kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na pale sasa ndipo mashabiki wakaja kuzungumza kauli nyingine. Wale mashabiki wanaitwa ndimi mbili, tuliweza kusikika kusema kwamba Manula asiondoke, Manula aendelee kusalia, Manula aendelee kushirikiana na Musa Kamara Pimpini pamoja na Ali Salim kwenye ile squad ama wale wachezaji traveler 22 ambao watakaoweza kusafiri ni Aishi Salum Manula yupo, ni Ali Salim, Musa Kamara defender. Kwa upande wa magolikipa ni hawa watatu.
Hussein Abel yeye hatokuwepo katika msafara huu, hayupo, lakini Manula huyo amegoma kuzungumza na waandishi wa habari. Magoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Hataki kabisa mazoea, kwa sababu ukiwaruhusu ukizungumza na mwandishi wa habari mambo yatakuwa ni mengi zaidi. Na nilikwambia kwa upande wa defender yuko Abdurazak Hamza, yuko Karabu Valentino Noma, Chemalon Fondos, bila kusahau wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuondoka ma kusafiri na timu hii. Muzambiru Yasin hayupo kwenye kikosi, Hussein Habel, Hussein Kazi, Duchu, wote hao hawapo kwenye kikosi hiki. Okejepha yuko, Charles Ahoua, Christian Ateba, Awesu Ali Awesu, Aishi Manula nilikwambia yupo kwenye msafara huu, lakini Steven Mukwala naye pia yuko, ingawa tuko kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini yeye pia yuko katika msafara huu watakaoweza kusafiri na kikosi hiki kuelekea kule nchini Libya.
Toka katika klabu hiyo ya Simba
Watakaokosekana wachezaji ni Muzamiru Yasin, Ayubu Lakleid pamoja na Hussein Kazi, Duchu na wengine ambao hawakuorodheshwa kwenye msafara huu, lakini takriban ya wachezaji 22 ndio ambao wameweza kukusanyika na kikosi hiki. Na unapotazama hapo, huyo ni Deborah Fernandez Mavambo akiambatana na wachezaji wengine. Huyo ni Awesu Ali Awesu, huyo hapo naye pia akiondoka hapa, wakiondoka kule Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli. Mchezo utakuwa ni mgumu kwelikweli, na kwenye page ya Ahmed Ali amesema kwamba si timu ya kubeza. Huyo ni Kevin Kijiri naye pia akifika hapa uwanja Airport jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuianza safari na kuelekea huko nchini Libya. Huyo ni Leonel Ateba Christian akijaribu kuzungumza na waandishi wa habari. Ngoja twende tukamsikilize nini ambacho anachokizungumza Leonel Christian Ateba. Huyu hapo akijaribu kuzungumza na waandishi wa habari. Swali la kwanza alikuwa ameelezwa hii ni mara yake ya kwanza kusafiri na klabu ya Simba, na kama atapata bahati ya kucheza katika mchezo huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu aweze kusajiliwa, ukiachana na ile mchezo wa kirafiki. Amesema kwamba sio mgeni sana kwenye michuano hii ya CAF, nina uzoefu mkubwa sana na kazi ni moja tu ambayo itakayoweza kunileta hapa ni kazi ya kuja kufanya vizuri ama kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu nimesajiliwa kwa lengo la kuja kufanya makubwa. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kushinda na si vinginevyo. Mashabiki wakae kwa kutulia, mimi kazi yangu ni kufunga. Mchezo wangu wa kwanza kirafiki nimeweza kushinda goli moja. Kwa hiyo mashabiki waendelee kushikamana na mimi, waendelee kushirikiana, kila kitu kitaenda kuwa sawa zaidi. Huyo ni Leonel Christian Ateba akilizungumza hilo baada ya kufika hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo ni kuianza safari kutoka hapa katika viwanja hivi na kwenda huko nchini Libya kwenda kwa kabili awa Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo Ateba amesema kwamba ni swala tu la kusubiri, majukumu yangu ni kuja kufanya vizuri katika michuano ya CAF na mimi nitakuja kuhakikisha mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Huyo ni Aishi Manula akijaribu kukusanya mizigo yake, mizigo hiyo akijaribu kuikusanya akiweka vizuri. Sintofahamu zilikuwa nyingi kweli kweli kwa Aishi Salum Manula, na kila mmoja akilizungumza lake, kiwango chake kimefeli, kila mmoja akienda mbali zaidi, hatufai. Wengine mashabiki wa Simba wamesema kwamba hili ni duka, lakini kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman aliweza kuonesha kiwango bora kweli kweli, na pale sasa ndipo mashabiki wakaja kuzungumza kauli nyingine. Wale mashabiki wanaitwa ndimi mbili, tuliweza kusikika kusema kwamba Manula asiondoke, Manula aendelee kusalia, Manula aendelee kushirikiana Na Musa Kamara Pimpini pamoja na Ali Salim. Kwenye ile squad ama wale wachezaji traveler 22 ambao watakaoweza kusafiri ni Aishi Salum Manula yupo, ni Ali Salim, Musa Kamara defender. Kwa upande wa magolikipa ni hawa watatu. Hussein Abel yeye hatokuwepo katika msafara huu, hayupo, lakini Manula huyo amegoma kuzungumza na waandishi wa habari. Magoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari, hataki kabisa mazoea, kwa sababu ukiwaruhusu ukizungumza na mwandishi wa habari mambo yatakuwa ni mengi zaidi. Na nilikwambia kwa upande wa defender yuko Abdurazak Hamza, yuko Karabu Valentino Noma, Che Malone Fondoh, bila kusahau wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuondoka ma kusafiri na timu hii. Muzambiru Yasin hayupo kwenye kikosi, Hussein Habel, Hussein Kazi, Duchu, wote hao hawapo kwenye kikosi hiki. OKJ.